Habari yako?
Salama mama.
Vipi? Naona kimya. Siku zinazidi kusonga.
Mama, natamani sana niwalipe pesa yenu ya pango, lakini kama unavyoona hali yangu, mume wangu amesafiri, alafu mambo yamekuwa si sawa hapa katikati. Naomba nipatie muda kidogo nijipange.
Muda? Wataka muda gani wewe ambao nikupatie? Miezi mitatu niliyokupatia haijakutosha tu? Kila siku nipatie muda, nipatie muda, nipatie muda, nipatie muda. Matatizo, matatizo. Sisi wazazi wetu walijua kabisa tutakuwa na shida. Ndio maana akatujengea hii nyumba ili tusaidie. Wategemea mimi na ndugu zangu tule nini? Kwa taarifa yako, sisi tupo 8. Kuna ambao wanaosoma na kuna ambao tayari wana watoto wanawasomesha kwa kutegemea pesa hii ya kodi hapa. Unaponiambia hivyo na kwa sikuelewi, niambie tu kodi yangu ni pesa ngapi hapa?
Mama, basi naomba tazama, mimi na matatizo mama yangu, alafu mume wangu hayupo, amesafiri. Naomba basi akirudi nizungumze naye, alafu nitajipanga nikupatie pesa yako. Natamani ningekuwa mzima ile hali, ningeenda mwenyewe nje nikutafutie pesa yako, lakini nashindwa, mume wangu hayupo. Naomba basi nipatie hata wiki moja nihangaikie swala lako.
Sikia nikwambie binti. Sawa? Nilikupatia miezi mitatu ukashindwa kutimiza. Hiyo wiki moja hivi utaweza kutimiza kweli? Hiyo wiki moja hiyo iwe ya uhakika. Naondoka. Afu nimesahau. Sawa? Hiyo wiki moja hiyo, yani sitokufuata hapa. Aiza unipigia simu nije nichukue pesa yangu. Tofauti na hapo utatoka wewe na nguo zako. Vitu vyote vilivyokuwa humu ndani nitafidia pesa yangu. Kwa heri.
Shemeji, kwanza naomba uniwie radhi kwa kukufanya umeacha majukumu yako na kuja kunisikiliza.
Usijali.
Ya, lakini kiufupi shemeji, hapa si kwema. Rafiki yako hayupo nyumbani, ameondoka, na hapa ninavyozungumza na wewe sijui alipo, sijui anafanya nini, sijui mume wangu ana hali gani, sina taarifa zake zozote. Kama ujuavyo hali yangu, sina ndugu hapa mjini zaidi yake, yeye ndo kila kitu kwangu. Nafanyaje sasa? Nikaona wewe ndo msaada pekee ambao unaweza kunipa majibu. At least tumewasiliana, labda uniambie rafiki yako yuko wapi? Eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Cherry.
Niambie.
Mimi sifahamu jambo lolote lile kuhusu mume wako. Alafu nilishakwambia kwamba yule mwanaume hakufai. Yule mwanaume sio type yako na wala hamuendani hata kidogo. Ila wewe ulitakiwa kuwa na mimi. Na ungenikubalia toka mwanzo tukafunga ndoa, haya yote yasingetokea.
Ebu shemeji, sikiliza. Nilishakwambia tangu mwanzo, swala la mimi na wewe haliwezekani. Halafu naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unajua nakuheshimu sana, lakini nahisi wewe hutaki heshima toka kwangu. Sasa sikiliza, naomba nikukumbushe kwa mara nyingine tena, hilo swala ambalo nalitaka haliwezekani. Prince ni mume wangu, tena wa ndoa. Baki katika mipaka yako tafadhali.
Sasa huyo mume wako wa ndoa yuko wapi? Muite basi. Unajua wewe hicho kiburi chako ndo kinachokuponza. Na hicho kiburi chako ndo kitakachokusababisha wewe ukabaki kuwa hivyo hivyo mlemavu mpaka kufa kwako.
Gabriel, sikiliza, nashukuru sana kwa msaada wako, lakini mimi sijakuitia hayo. Nimekuita nataka nikuelezee matatizo yangu yanayonisibu kutokana na kwamba sina msaada wowote. Hii nyumba unafahamu sio ya kwangu wala sio ya Prince. Mwenye nyumba amekuja, amesema anataka kodi yake. Tulipewa miezi mitatu hatujalipa kodi. Kaja akataka kutufukuza. Nikaomba wiki hii moja. Hapa ninavyoongea tunakwenda kuimaliza hii wiki. Sijui napata wapi pesa, sijui namfanyaje huyo mwenye nyumba. Anataka tuondoke tuache kila kitu.
Nafanyaje? Nakwenda wapi sasa hivi? Ndugu yako simpati. Hebu nisaidie shemeji. Sijui, sina uelekeo, nimekwama. Gabriel. Please.
Mimi siwezi nikakusaidia wewe.
Please.
Sina pesa sasa hivi.
Gabriel.
Alafu mimi siwezi nikampa mlemavu pesa. Itakuwa kama ni nuksi, naipa nuksi pesa yangu. Kwanza na nyumba ambayo natakiwa nimalizie. Kwa hiyo pesa nyingi inaishia mule.
Gabriel. Nyumba inaweza kusubiri. Please, naomba nisaidie, naomba mimi nipatie hizo pesa nimpe mwenye nyumba, nadhalilika. Gabriel, rafiki yako akija nitazungumza naye, please.
Alafu pia natakiwa ninunue gari ya kutembelea. Wewe unafikiri hizo pesa zote zinaenda wapi? Nitoe pesa niache kununua gari la kutembelea nikusaidie wewe? Alafu kwa taarifa tu nilizozisikia za juu juu, Prince yuko huko anaishi na mwanamke mwingine. Mwanamke ambaye anaweza kumtimizia kila kitu ambacho anachokihitaji kwa sasa hivi, ambacho wewe ulishindwa kumtimizia. Acha apate anachokihitaji.
Hebu kwanza.
Wewe umeshindwa. Wewe ni mlemavu, huwezi tena kufanya kitu chochote.
Okay. Mimi nahisi sijakuelewa vizuri. Gabriel, umesema mume wangu yuko wapi?
Hujanisikia vizuri? Kwa taarifa fupi nilizozipata, yuko huko anaishi na mwanamke mwingine ambaye mwanamke aliyekamilika anayeweza kumtimizia mambo yote, ulishindwa kumtimizia.
Okay. Gabriel, inatosha. Asante, naomba uende.
Kwa hiyo unanifukuza?
Sikufukuzi, lakini nataka uondoke nyumbani kwangu. Inatosha. Maneno yako yanatosha, naomba uondoke. Please.
Okay, fine.
Halafu sikiliza. Sikiliza nikwambie. Huyo mwanaume unayemwongelea kwamba hanipendi kutokana na hali yangu ya ulemavu ni mume wangu wa ndoa, tena ya kanisani. Na hakuna kitakachotutenganisha mimi na yeye zaidi ya kifo. Sawa? Wala si maneno yako ambayo yatafanya kazi. Jaribu tena baadaye, umefeli. Unaweza kaenda shemeji. Nashukuru.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe utabaki kuwa mlemavu mpaka kufa kwako kama hujanikubalia ombi langu. Na hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kukusaidia zaidi yangu, Gabriel.
Nimechagua kubaki mlemavu, sitaki msaada wako. Inatosha. Nenda.
Okay, goodbye.
No. Prince. Prince hawezi kunifanyia. Hawezi kunifanyia hivi. No. Ni njama za Gabriel tu, hakuna kingine. Shani! Shani!
Shoga yangu, unamiliki jumba kubwa kiasi hii. Ni nani huyo alokufanyia mambo yote haya jamani?
Mwenzangu, unavyoona hili jumba kila kitu mundani, habari ni Prince, hakuna mwingine.
Prince?
Prince ndiyo
Prince huu unamfahamu mimi au mwingine?
huyo huyo unayemjua wewe, ndo kafanya mambo yote haya.
Kwa hiyo shoga yangu ameniwahi, sio?
Bibi we, hata ukuwa serious na Prince, kama kweli ungekuwa uko serious, hakika Prince ungempata. Hujahangaika bibi. Watu tumehangaika. Usinione nipo ndani ya hii nyumba, lakini nimezunguka vibaya sana. Unajua nimezunguka. Silali mchana, asubuhi mpaka usiku. Mimi nawaza tu nitamiliki vipi Prince. Kwa hiyo bibi yangu kuhangaika. Upo? He. Vipi?
Hamna, hamna.
Nakuona kama uko mbali.
Hamna.
Amna hiyo kwema. Na ninavyokuambia sasa, huyo Prince safari hii nimemweka hapa bibi.
Eh?
Ahemi, apumui wala afurukuti. Ninavyokuambia Prince nimemhangaikia mpaka tone la mwisho, nimehakikisha nipo naye, na alonifanyia mambo yote rafiki yake Prince.
Ehe. Rafiki yake?
Huyo rafiki yake Prince bibi yangu ndo kanipeleka mahali mambo kibao.
Ndo nilikoenda kwa babu mmoja, huyo mganga ni kiboko. Unajua kuna watu kiboko, kuna mafundi mjini. So hapa mtaani tunatapeliwa tu, tunaishia mara hichi mara hichi, hakuna chochote. Mama Kibaha.
Lakini shoga yangu, huyo Prince si ana mke?
Hebu naye achana habari za mke wa Prince. Ushaona kuna ndoa mjini hapa? Ndoa mjini zipo? Waliolewa zamani, sio saizi. Saizi kuna ndoa kwenda kuangalia mkato wa chumba na kurudi. Ushaona kuna mtu kakaa miaka miwili, ndoa kubwa za gharama, lakini hamna hata chochote. Kwa taarifa yako, Prince yuko hapo mamangu. Na kwa sasa hivi ninavyokuambia, unaona hii nyumba amenipangishia, ila sasa nimezungumza naye mtoto wa kike, nimemwambia tuinunue, nimemshauri kakubali. Kwa hiyo muda sio mrefu tunakuwa Maza House huko. Tena hata mwanamke wake sielewi kama yupo au hayupo, mimi hata sielewi kabisa, na sitaki kujua habari hizo. Shoga, usinitoe kwenye mudi eh. Kama umekuja hapa ongea alokuleta hapa. Habari ya mke wa Prince sio mlemavu wake, mimi sitaki kujua. Ningekuwa nataka kujua basi ningeanza kukuambia habari za mwanamke, kisitaki kusikia wala kuelewa.
Kwa hiyo ni shoga yangu ndio umeamua kumfanyia mtoto watu hivyo, sio?
Tena shoga yangu, ukipata nafasi hiyo ya kumtesa mwanaume, mtese haswa haswa mpaka tumbo la mamake la uzazi licheze. Unajua licheze? Ah, hey.
Wacha.
Ndo habari ya mjini saizi, yani kama
Toa kidigidigi.
Namuumiza jamani, mtamuumiza.
Wewe anaumizwa nani?
Ngoja.
Anaumizwa nani anaumiza?
Hebu tulia kwanza wewe, tutoe. Hebu ondoka. Watoe, mtoe.
Dada, naomba nisikilize mwanamke mwenzangu.
Toka. Mtoe. Wataka msaada nini? Kapitani kituo kwa msaada huko. Ni maswali ndani kwenye vituo vya msaada, hatuna msaada sisi hapa.
Wewe sikia, wewe toka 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 toka.
Sumbuana sumbuana tu hapa.
Nani? Nenda, hakuna bwana, nani akusaidia bwana, hamna faida yote.
Hebu lifunge vizuri geti, ushaliharibu.
Hamna faida yote bwana, kusaidia. Kuna shirika la msaada hapa. Geti wenyewe washaharibu.
Wameliharibu, acha kwa sababu tumefunga hapa jioni tunakuja, achana nalo. Sasa hizo funguo hizo baki nazo. Nishaongea na yule dalali.
Sawa.
Jioni anakuja mwingine anaingia, sawa? Tusisumbuane akili na wapangaji ambao kichefuchefu hawaeleweki eleweki.
Kweli hana faida yoyote.
Wazani mjini hapa tutakula nini?
ndo nimesha kuambia, fanya upesi, fua, osha vyombo, uje udeki chooni. Nimemaliza, sirudi tena.
Sasa kuosha vyombo na kufua huko ndo kuteseka? Unajua katika mapenzi umuhimu kusaidiana kazi ndogo ndogo za ndani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you are calling is not reachable.
Kwa taarifa nilizopata, alishindwa kulipa kodi ya nyumba, kwa hiyo ikabidi afukuzwe.